Kwingineko, huenda mpango wa kuhakikisha asilimia 100 ya watahini wa KCPE wamejiunga na shule za upili ukasalia kuwa ndoto katika kaunti ya Siaya kwa sababu ya mimba za mapema na uchochole. Kasim Mwalimu wa Dinasi ameandaa taarifa hiyo kutoka Siaya.
Taasisi ya utafiti wa matibabu nchini KEMRI pamoja na shirika la kutathmini hali ya maisha ya watu iliripoti mwaka 2017 kwamba asilimia 37 ya wasichana wenye umri kati ya miaka 13 na 19 wanajihusisha na masuala ya ngono kusini mwa jangwa la Sahara. Isitoshe, asilimia 23 kati yao wamewahi kutungwa mimba. Nchini Kenya, Wizara ya Elimu imeweka miundombinu ili kuhakikisha wanafunzi wote wamejiunga na shule za upili. Ila maeneo ya mashambani, kizingiti cha mimba za mapema kinaonekana kuathiri masomo ya wasichana. Kutana na Marilyn Adhiambo, sio jina lake kamili, mwenye umri wa miaka 17 ambaye amebarikiwa na mapacha. Anadai kuwa alitungwa ujauzito na mwalimu wake shuleni na hapo ndipo kitumbua chake kiliingia mchanga.
Enda kaambia watu wakae wawili wawili. Mi nikakuja na papers nikaweka hapo juu. Akatumana tena wakuja waniite, nikaenda. Akaniambia nichukue vitabu zake zingine hapo nipeleke kwa ofisi ya deputy. Nikachukua nikapeleka. Sasa hapo ndiye alikuja. Nilipata mimba ndio kwa maana sikuenda shule.
Wiki moja iliyopita, waziri wa elimu Profesa George Magoha alielekeza kwamba kila mwanafunzi arudi shuleni. Ila uchochole katika boma hili umekuwa kizingiti kwa elimu ya mama huyu mchanga.
Ndiye aliwapea mimba, akasema ndio ndiye alinipea mimba. Sasa mwalimu anasema wewe hujapea huyu mtoto mimba, akasema unakana umjui, ati sijasema ati sijui tena, akasema tena sijui, hatijasema sijui, but mpaka nifikirie, mnipee muda niende nifikirie.
Kulingana na mwanaharakati wa haki za kibinadamu Fred Ojiro, washikadau wa haki za wanafunzi wamezembea, kwani licha ya kupiga ripoti katika ofisi za kutetea haki, hakuna hatua iliyochukuliwa dhidi ya mshukiwa huyu.
So we don't know how this law is being applied, because the law is very clear that if you defile a girl or if you violate the rights of a child, then the law should take its course. You should be arrested, an investigation initiated, and if you are found culpable, you should be prosecuted and jailed. But in this incident, we are seeing a young girl who has been defiled and is from a very humble family, and the children officer and other relevant authorities are trying to negotiate with the culprit.
Swali la balagha ni je, wanafunzi wote watapata elimu kama ilivyopangwa na serikali? Kasim Mwalimu Adinasi, Runinga ya Citizen kutoka Ugenya, kaunti ya Siaya.